Naam, waligani Feti wa Feti Media, ni time nyingine nzuri kabisa hii tunakutana hapa Feti Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kukaa karibu na sisi Feti Media kuhakikisha unakwenda kupata hizo habari moto moto kutoka kwetu. Unakaaje karibu na sisi? Hatua ni mbili kama sio tatu za kuzifanya ili mradi uendelee kuwa karibu na Feti Media. Hebana, hatua ya kwanza kabisa ni wewe kubonyeza subscribe. Baada ya kubonyeza subscribe, basi pale unakwenda kwenye kitufe cha ku turn on notification. Yaani ukishaweka on pale, basi moja kwa moja unajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuyapata yale ma big big news, trending news, ma black news kutoka hapa kwetu Feti Media. So hakikisha unakuwa mtu huyo wa kwanza wa kuzipata habari zetu kutoka hapa kwetu Feti Media. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine kede kede au vitu vingine kadhalika utakutana navyo hapa Feti Media. Cha msingi tu tuendelee kuwa pamoja, mambo mengi mazuri yatakujia hapa tukiwa pamoja kabisa. Na mimi niko hapa nimeshikilia usukani kwa kisa tunaendelea kupita kituo hadi kituo kusaka habari moto moto. Bana, ndugu yetu Harmonize amekuja kutushangaza wengi sana baada ya kuchukua hatua ambayo katika level fulani fulani za kimusic, au hata kama ni mtu ambaye anatafuta kiki na nini, kuna vitu fulani lazima mtu stay away na usiwe ni mtu wa kucopy and paste na kuwa inashusha ile hadhi ya msanii, kioo cha jamii. Mimi si kwamba wewe ni kioo cha jamii basi tutakutizama wewe, tutawish kukuiga wewe, na sio tena wewe uonekane ni mtu ambaye wa kucopy and paste, kwa sababu ni watu wengi wamebeba trust kwako, wanakuamini katika wewe. So hata the look ya wewe kuonekana pia watu wana admire kutoka kwako, umeona wanakuwa na ile ambition kwamba yani mimi nataka niwe kama mtu fulani bana, yani kuwa na fulani ya mafanikio kupitia mtu fulani, muona mtu fulani, basi wewe pia una wish, unajiona ni mtu ambaye unaweza kabisa. Kwa vitu fulani pia tunakuwa tunategemea kuona kwa upande wao, which is kitu alichokifanya sio kizuri, kwa sababu ni self decision. Huwezi ukasema mtu umwamulie mtu kwamba aishije, afanyeje, avaaje, araje, atoke na nani. Yani vitu fulani ambavyo ni ngumu sana kumuingilia katika maisha, kwa sababu tuna uhuru wa kuchagua, tuna uhuru wa kufanya yale ambayo tuna wish kufanya. Umeona, ni issue ambayo imemuonyesha akiwa amenyoa udongo. Watu Waswahili wanakuambia dongo, wengine wanakuambia kipala. Kipala ukienda kwenye Kiswahili fasaha ndo unakutana nacho kwamba kipala cha babu kinafuka moshi, basi ndo kile cha ndugu yetu pale Harmonize, kipala chake sasa kinafuka moshi. Yani kipala kinafuka moshi kweli kweli. Watu wakaenda na kuanza ku compare the pictures. Kama nakumbuka the look ya ndugu yetu msanii, kwa sababu siwezi nikasema sio ndugu yetu. Unajua Nigeria nao ni ndugu zetu, sababu they are supporting us, tunafanya collab pamoja, tunasikiliza nyimbo zao, wanasikiliza nyimbo zetu, tunaona maklabu, mtoto kautaka wanagonga kweli kweli. Ndugu yetu anazidi kupata umaarufu huko, au amezidi kunyakulia umaarufu huko ndugu yetu huyo Jaiva. Lakini kwenye upande fulani fulani ni watu ambao wanatukimbiza haswa. Ukienda kwenye masuala ya worldwide huko watu wanatukimbiza kinoma noma, sababu ukizungumzia maarena ambao wanakuwa wanajaza watu, msanii yote from East Africa au Afrika yetu sisi hii upande wa Afrika Mashariki, tuelewane hapo, ni ngumu kufanya hiyo show au ni ngumu kuonekana ana uwezo wa yeye kujaza watu katika jambo hilo, katika show au katika maarena ya watu, katika nchi za watu, sio Tanzania, nchi za watu huko, watu wasomi, watu walioendelea. Ni ngumu sana kwa msanii kutoka East Africa kujaza arena. Lakini kwa wenzetu imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Tumeona akifanya shows London, Canada, USA, sehemu mbalimbali, na wamekuwa wakipata more mashabiki kutoka sehemu mbalimbali. Sio yeye, sisi wa Tanzania tunaenda kwa sababu mimi let's say mimi ni diaspora kule, naenda kumsupport kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, au unakuta kuna wale mataifa ambayo wanazungumza Kiswahili kama wa Kenya, wa Congo, wa Rwanda, sometimes wanaenda kumsupport kwa sababu unajua wote we are all East African, kwamba tunasapotiana kama community ya East Africa. Lakini ukizungumzia kwa Nigeria, watu ambao wanawajaza katika show zao unakuta wazungu, Wajerumani, wa China, wa Korea, yani watu mbalimbali, yani wanakuwa na ile wanataka more vibe na watu ambao wanataka kuona ni vitu vipya. Lakini sisi imekuwa ni tofauti kidogo pia, nafikiri kutokana na zile investment imekuwa ikitushindaga kwenye masuala ile ya maplomo katika nchi za watu, distributors tunaona kama ni matapeli tu, tunakwambia Nyeli nikapambana mimi na meneja wangu, which is too hard. Lazima upate distributors wa hiyo nchi ambao anajua atumie njia gani kusambaza ngoma zako ziwafikie watu mbalimbali. Mwisho wa siku nayo upate fan base kubwa kutoka nchi nyingine tofauti, sababu ni heshima. Unajua ndani ukishatoka ndugu yangu ndio ushatoka, ushakubalika. Lakini pia hata Afrika pia ukitoka umetoka, watu washakubeba, washakuelewa ni mweusi mwenzetu. Lakini inapokuja Marekani kutake Time kukusikiliza au kufuatilia inakuwa ni ngumu sana, sababu wao wako kwa na package nzima, yani hakuna mziki ambao wao hawana, which is sisi tumekuwa ni watu wa kukopi zaidi zaidi. Ukiangalia wa Nigeria wamekuwa wakisimama katika Afrobeat, lakini wa Tanzania sisi hatujulikani, yani hatujulikani tuna kitu kipi ambacho kinatambulisha huu ni mziki kutoka Africa. That's why pia umeona katika Grammy watu ambao wameingia katika nominees, tunaona kuna wa Nigeria na South Africa. Na ukifuatia wote hao wako na idea yao katika music. Huku kuna Afro, lakini huku kuna amapiano, yani kuna vibe fulani ambazo like a culture inawatambulisha wao ni watu kutoka South Africa, ni watu kutoka Nigeria. Hiyo kitu ambayo mpaka sasa Tanzania tumezidi kuwa tuko down, hatuelewi tuwe na ID ipi ambayo itatutambulisha sisi worldwide. Umeona eh? So ni kitu fulani ambacho pia kinakuwa na mantiki. That's why pia umeona Grammy wanakuwa wanataka ile sound or origin sound ya sehemu fulani. Sio kwamba wewe Mtanzania wakuone tena kwenye Afrobeat, wakuone kwenye amapiano, unazidi kuwachanganya wakuweke wapi katika zile categories za watu ambao wanakuwa wapo au wanashindania hizo categories kupata hizo tuzo. Anyway, nilikuwa nazungumzia ndugu yetu huyo kuiga swala la yeye kumuiga, yani kumuiga ndugu yetu Asake. Asake ni msanii wa Nigeria. Ni msanii ambaye amekuja kwa haraka na kupata umaarufu kwa haraka zaidi. As you know, Nigerian artists wamekuwa ni very simple kwa wao kutoka au kutoboa ukilinganisha na Bongo, kutokana pia ni watu ambao wako they are very supportive, wana support each other, wanasapotiana wao kwa wao kuhakikisha kwamba tunakwenda worldwide kwa pamoja. Kama umeona katika hizo Grammy nominees, tumemwona kina Ayra Starr, tumeona kina Tiwa, tumeona kina Asake, tumeona kina Burna Boy, yani watu ambao they are all from one nation, wameenda kuwakilisha taifa. So kunakuwa na uhakika kwamba okay, akikosa huyu basi atapata hii atapata huyu kutuwakilisha kama taifa. So mambo ndo yanazidi kwa hivyo ndugu yangu wa Fetty Media, lakini inapokuja kwa wasanii wetu hapa wa Bongo Bongo, na yetu tunawashauri wa make sure kwamba mambo yatazidi kuwa mazuri kabisa na watengeze kitu ambacho kitakuwa kama ni ID kwao au ni ID kwa nchi nzima au kwa wasanii ambao tukitoka tukasimama katika majukwaa makubwa huko London, majukwaa makubwa huko Marekani, majukwaa makubwa huko Canada, tuhakikishe kwamba na sisi tunakuwa na ile kitambulisho chetu au utambulisho wetu. Watu wanakuwa hawaulizi mara mbili mbili, where you from, you know, watu wanakuwa wanajua huyu bwana kutoka Tanzania, huyu kutoka East Africa. Kwa ni vitu ambavyo vitakuwa vinasaidia kinoma noma kuweka heshima ya muziki wetu sisi kama wa Africa, sisi kama East African people or East African artists, sisi kama watu ambao tunakuwa na matamanio makubwa, big big matamanio kwenye upande wa kupata mafanikio katika mziki ulimwenguni. Tupate fanbase kubwa, sio wabongo tu ambao tunapenda kufuatilia masuala ya gossip tu, hapana. Tupate pia na fanbase ambayo itakuwa iko very concentrated na kuenda katika mitandao ya kustream live huko, mitandao ya kwenda to know what is going on. Watu wanalipa pesa kwa ajili ya kupata music. Unajua Tanzania tumekuwa tukilipa pesa zaidi zaidi kupata tu maudaku, lakini tukisema tulipe pesa kwa ajili ya kupata music, tutawafanya wasanii wetu pia wazidi kuishi life nzuri kuliko wao kukaa kutegemea show always. Ni hayo, kama una lolote basi kwenye upande wa comment usisite kutuandikia. Asante sana, kwa heri.